Walam ujarihim fi i'tibari al-imama mas'alata al-masail wa asl al-usul al-amru alladhi jarra ila at-tanakkuri limanhaji al-anbiya'i wa muharabatihi. Sijawajali katika kuzingatia imama, uongozi, mas'alatul masail wa aslul usul, msingi wa misingi, al-amru alladhi jarra ila tanakkuri limanhaji al-anbiya'i wa muharabatihi, jambo ambalo lilipelekea kuchukia manhaji hii ya mitume na kuipiga vita manhaji hii. Wajarra ila al-ijtimai fi ahdhani ar-rawafidhi wat-ta'atufi ma'ahum wa muwalatihim wadhabbi anhum wa tazyini madhahibihim almuharibati lilislam Qur'anan wa sunna. Sema ikapelekea wao kujikusanya, ikapelekea pia wao kujikusanya fi ahdhani rawafid, katika mikusanyiko ya rawafid mashia, wataatufi mahum, na kuwafanyia upole mashia hao, wa muwalatihim, na kuwapenda mashia, wadhabbi anhum, na kuwatetea, wa tazyini madhahibihim almuharibati lilislam, na kuyapamba madhehebu yao yenye kuupiga vita Uislamu, Qur'anan wa sunna, Qur'ani na hadithi. Walmuharabati li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na pia kuwapiga vita masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zawjatihi tahirati, na wake zake walio safi, wasairi almuslimina wa aimmatihim, na waislamu wote na maimamu wao. Bal tajawazat dhalik ila takfiri haulai aludhama wa ta'nihim bi akhbathi at-tuhum, bal limekeuka hilo na kupetuka kwenye kuwakufurisha hawa, kuwakufurisha masahaba haulai aludhama, hawa watukufu, wa ta'nihim bi akhbathi at-tuhum, na kuwajeruhi kwa jarhi mbaya hawa masahaba na maimamu wa Uislamu. Lam ujarihim fi hadha ad-dhalal walghuluwi al-baghid fasta'u min alkitabi wa min muallifihi, sijawajali katika upotevu huu walionao na ghuluu, kupetuka mpaka kunakochukiwa. Fasta'u min alkitabi wa min muallifihi, wakachukia kitabu hiki pia wakamchukia mtungaji wake. Faqalu ma qalu min al-abatil, wakasema waliowasema katika batil. Liyuhawilu baina ash-shababi almutaattish lilhaqi wa baina alhaqi ad-damigh fi hadha alkitab alladhi sadaa bilhaqi, ili wabadilishe wageuze baina ya vijana walio na kiu ya kujua haki, na pia ili wazuie baina ya haki iliyo na nguvu iliyo katika kitabu hiki, kitabu kilichodhihirisha haki. Wa wadaa kullam min alaqida wad-dawlati fi mawdhiha alladhi wadaahu Allahu fihi, kitabu ambacho kimeweka kila moja katika aqida wa daula na dola taifa mahali pake ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka, bila ifratin, bila kufanya uzembe, bila kupetuka mpaka, wala tafritin, wala kufanya uzembe, wala tahrifin, wala kubadilisha, wala talbisin, wala kubabaisha. Qala wa min allazim bayanuhu an uwaddiha lishababi alfarqa baina ad-dawla wa hakimiyati llah. Ni katika mambo ya lazima kuyabainisha, ni wawekee wazi vijana farqa baina ad-dawla, baina ya taifa na hukumu ya Allah. Asema ni katika mambo ya lazima kuyabainisha, an uwaddiha lishababi, kuwawekea wazi vijana alfarqa baina ad-dawla wa hakimiyati llah, farqa baina ya taifa na hukumu ya Allah. Qala amma ad-dawla Fahiya majmu'atun min afradi albashar, dola taifa ni majmua min afradi albashar, kundi la watu, kundi la watu. Kad takunu kafira, huenda likawa kundi hilo ni kafiri. Wakad takunu dhalatan munharifa, na huenda likawa kundi hilo ni kundi lililopotea. Wakad takunu mu'mina, na huwa likawa kundi hilo ni waumini. Fi khilafatin rashida, katika ukhalifa wenye kuongoka, au mulukiyatin muqassira, au ufalme ule ulio na uzembe. Kama huwa waqi'u duwali lislam, kama ilivyo katika nchi za Kiislamu. Baada alkhilafati rashida, baada ya ukhalifa ule wenye kuongoza. Fahaulai alafradu min albashar alladhina takawwanat minhum ad-dawlatu almu'mina la yu'adduna an yakunu wasaila litanfidhi shari'ati llah min alqiyam biljihad walamri bilma'ruf والنهي عن المنكر وإقامة الحدود والقصاص وحماية الأمة من مكائد الشيطان واعتدائهم على أراضي المسلمين وأرواحهم وأموالهم وأعراضهم. Anasema hawa afrad, hawa mmoja mmoja katika watu ambapo kutokana na wao likafanyika dola la waumini, taifa la waumini likatokana na hao watu mmoja mmoja walioungana wakawa ni kundi kubwa, likafanyika hapo dola la waumini. Hawa hawahesabiwi, hawazingatii kwamba wao ni sababu ya kutekeleza sharia ya Allah. Hao la yuaddauna an yakunu wasaila litanfidhi shari'ati llah, hao hawatahesabiwa wala hawatazingatiwa kuwa ni sababu ya utekelezaji wa sheria ya Allah, min alqiyami biljihad, kutekeleza jihadi, wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, wa iqamati alhududi, na kutekeleza hadi, hadi ya zina, hadi ya mwizi, walqisas, na kisasi, wa himayati al-umma min makaidi al-a'da, na kuhami umma na vitimbi vya maadui, wa atidaihim ala aradhi almuslimin, pia kuulinda umma na kufanyiwa uadui ardhi za Waislamu, wa arwahim, na roho zao, wa amwalihim, na mali zao, wa aradhihim, na heshima zao. Qala Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala, fala budda lilmuslimin min iqamati dawlatin lilqiyami bihadhihi alwajibati alazima, hapana budi kwa Waislamu wasimamishe dola taifa kwa ajili ya kutekeleza wajibati hizi kubwa. Imma bimubayati khalifatin yajtamiu alayhi kullu almuslimin, ima kwa kumpa bai'a ahadi khalifa kiongozi, ambapo Waislamu wote watawafikiana juu ya kiongozi huyo, au yataghallabu ahadu afradi lumma, au kupata ushindi mmoja katika Waislamu, fayakunu lahu shauka, halafu akawa na nguvu, wa juyushun, ana majeshi, wa sultatun, na ana utawala, fataqdi maslahata al-umma at-taslimu lahu, kwa maslahi ya umma ni kujisalimisha kwa kiongozi huyo, maadama yu'linu al-islama, muda wa kwamba anatangaza Uislamu, wayaltazimu tanfidha sharaihi, anajilazimisha utekelezaji wa sheria zake, wa aqaidihi, na itikadi zake, wa himayata al-umma min a'daiha, na kuulinda umma na maadui wao, ila akhiri tafsilati almarufa walmadhkura fi mawatiniha min dawawini lislam, mpaka mwisho wa tafsilati zinazojulikana na zilizotajwa katika mahali pake katika ofisi za Uislamu. Au bitaghallubi baadhi alafradi ala baadhi alaqtar, au kwa kushinda baadhi ya watu Katika baadhi ya majimbo, kama hasala fil aqtari alislamia ba'da dha'fi alkhilafa, kama ilivyopatikana hilo katika majimbo ya Kiislamu baada ya kudhoofika ukhalifa wa Waislamu. Fataktadhi almaslaha at-taslima bihadha alwadhi, kwa hiyo maslaha hapo yatataka kujisalimisha katika wadhi hii. Amma alhakimiyya walhukmu, ama hukmu fahiya min sifati llahi, hukmu hizo ni katika sifa za Allah. Wa min khasaisihi allati infarada biha, ni katika sifa zake ambapo infarada biha, ametengeka Allah kwa sifa hizo. Kama qala taala, inil hukmu illa lillah, haikuwa hukmu isipokuwa ni kwa Allah. Amara alla ta'budu illa iyyah, Allah ameamrisha msimwabudu isipokuwa yeye tu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Fala yunkiru hadhihi alhakimiyya wala yajhaduha illa kafirun billah shadidul adawati lillahi wa lirasulihi wa kutubihi. Hakuna anayepinga hukmu, hakuna anayepinga hukmu ya Allah, wala hakuna anayepinga hukumu hiyo isipokuwa mwenye kumkufuru Allah, tena mwenye uadui mkubwa wa Allah na mitume wake na vitabu vyake. Huyu ndio anaweza akapinga hukumu ya Allah, lakini hakuna Muislamu, hakuna mumin aliyesafi katika imani yake anayepinga hukumu ya Kiislamu hapa duniani. Bal hatta man yajhadu hakimiyat Allah fi juz'iyatin min aljuz'iyat alfuru'iyya fadlan 'anil usul yakunu kafiran billah kharijan an da'irati alislam idha kana jahadahu au juhduhu laha an ilmi. Anasema hawezi akapinga hukumu ya Allah isipokuwa mtu mwenye kumkufuru Allah, tena mwenye uadui mkubwa na Allah na mitume wake na vitabu vyake. Bal hatta man yajhadu hakimiyat Allah fi juz'iyatin min aljuz'iyat alfuru'iyya, bali hata hakuna katika Waislamu anayepinga hukumu ya Allah, anayepinga sehemu moja katika sehemu hizi za masala ambayo ni furu'iyya, si usulia, fadlan anil usul, wachilia mbali misingi hizi furu', pia anayepinga hizo yakunu kafiran billah, anakuwa ni mwenye kumkufuru Allah, kharijan an dairati lislam, huyu pia ametoka katika duara la Uislam. Idha kana juhduhu laha an ilmin, ikiwa anapinga hukumu hiyo kwa ilmu, kwa ilmu yake, si kwa kushikwa nguvu. Amma aljahilu fayudharu, ama mtu mjinga anapewa udhuru, hatta tuqama alayhi alhujja, mpaka isimamishe juu yake hujja. Aljahil, mtu jahil hajui, hakusoma, huko anakoishi hakuna wasomi, hakuna maulamaa wala maduati, hajui lolote linaloendelea katika dawa, huyu anapewa udhuru kwa ujinga wake. Tumeelewa? Huyu anapewa udhuru kwa ujinga wake. Sheikh Bazmul ameelezea mas'alatul udhri bil jahil katika sharhu sifati salati nabii, ameelezea masala hayo kwamba je, jahil anapewa udhuru hata kwenda kuadhibiwa kwa sababu walikuwa ni jahil? Akasema ndiyo, masala haya yapo, al-udhru bil jahil yapo, kwamba mtu hajui nini tauhid, yuko mahali ambapo hakuna dawa, unaelewa? Yuko mahali ambapo hakuna dawa, bali huko na dawa, hakuna maduati huko, hakuna walimu, anaishi vijijini, hajui lolote katika tauhid. Huyu anapewa udhuru kwa ujinga wake. Lakini mtu yuko hapa hapa mjini, hapa hapa mjini, anaswali misikitini, baada ya swala huyo anaondoka. Halafu huyu hajasema kwamba mimi nilikuwa sijui tauhid, nafanya ushirikina, sijui tauhid, wakati durusi zipo anaziwacha. Huyu hapa hatapewa udhuru kwa ujinga, unielewa? Sababu huu ni mzembe katika kutafuta ilmu, anafanya kusudi. Kwa hiyo al-udhuru biljahil ipo, kupewa udhuru mjinga ni jambo lipo katika sheria, lakini ni yule mjinga ambaye Anaishi mahali mbali na da'wa, hakuna maduati huko, hakuna lolote. Huyu sasa atapewa udhuru kwa ujinga wake huo, unaelewa? Qala amma alhakimiyatu walhukmu fahiya min sifati llahi wa min khasaisihi allati infarada biha. Ama hukmu ni katika sifa za Allah, ni katika mambo yanayomhusu Allah, allati infarada biha, kama qala ta'ala inil hukmu illa lillah, haikuwa hukmu isipokuwa ni Allah. Amara alla ta'budu illa iyyah, Allah ameamrisha msiabudu chochote isipokuwa yeye. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Fala yunkiru hadhihi alhakimiyya, hakuna anayepinga hukumu hii, wala yajhaduha, wala hakuna anayekanusha, illa kafirun billah, isipokuwa mtu mwenye kumkufuru Allah, shadidul adawati lillah, mwenye uadui mkubwa kwa Allah, walirasulihi, na kwa mtume wake, wa kutub, mitume wake, au walirasuli, na kwa mtume wake, wa kutubihi, na vitabu vyake. Bal hatta man yajhadu hakimiyat Allah fi juz'iyatin min aljuz'iyat alfuru'iyya, bali hata kukanusha hukumu ya Allah katika vitu kimoja kimoja vya furu'ia, watilia mbali misingi ya dini, aqida. Anayepinga hiyo pia yakunu kafiran billah, ni mwenye kumkufuru Allah, kharijan an dairati lislam, yuko nje ya duara la Kiislamu. Idha kana jahduhu laha an ilmin, ikiwa kupinga kwake hayo ni kwa ilmu. Amma aljahilu, ama mtu mjinga, fayudharu, hupewa udhuru kwa ujinga wake, hatta tuqama alayhi alhujja, mpaka isimamishwe kwake hoja. Hadha alladhi aquluhu yajri fi haqqi alhukami walmahkumin walafradi waljamaat. Anasema Sheikh rahimahullah, haya ninayoyasema yanajiri katika haki ya viongozi, walmahkumin, na wale raia wanaohukumiwa, walafrad, na mtu mmoja mmoja, waljamaat, na makundi makundi. Hukumu hii ni kwa wote. Waqad qarrara dhalika ulamau lislami almu'tabarun, wamelithibitisha hilo maulamaa Waislamu wenye kuzingatiwa. Wa minhum Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Sheikhul Islam fi Minhaji Sunna haithu bayyana anna man lam yaltazim bihakimiyati llah fahuwa kafirun, akabainisha kwamba asiyejilazimisha na hukumu ya Allah huyo ni kafiri. Wabayana umuma dhalika fil umuri alilmiya wal amaliya, akabainisha kuenea kwa hilo katika mambo ya ujuzi na mambo ya vitendo. Faman yaltazimu bihadhihi alhakimiyya fi usuli ddini wa furu'ihi fi alaqaid walibadat walmuamalat wa fi siyasa waliqtisad walakhlaq walijtima fahuwa almu'min, mwenye kujilazimisha na hukumu hii katika misingi ya dini na furu'i zake, katika aqida, itikadi, na katika ibada na miamalat, na katika siasa, waliktisad, na katika uchumi, wal akhlaq, na tabia, walijtimaa, na umoja, fahuwa mu'min. Waman lam yaltazimuha fil kulli, waman la yaltazimuha fil kulli, na ambaye halazimiani na hayo yote, au fil baadhi, au analazimiana na baadhi tu, fahuwa alkafiru, yeye ndiyo kafiri. Fardan kana au jamaa, ni mmoja walikuwa au ni kundi la watu. Hakiman au mahkuman, sawa ni hakim kiongozi anayehukumu au wenye kuhukumiwa. Daiyatan au mad'uwa, sawa ni daia analingania watu au mad'uwan au mwenye kulinganiwa. Wa wallahi innani akhsha ala kathirin min alfiraq wal ahzab wal afrad min alwuqu'i fi alkufri, asema na hapa kwa Allah, mimi nawaogopea Vikundi vingi. Innani akhsha ala kathirin min alfiraqi wal ahzab, mimi naviogopea vikundi vingi, wal afradi, na mmoja mmoja, na waogopea min alwuqui fil kufri, kuingia katika ukafiri. Kwa nini? Haithu la taltazimu bihakimiyati llah fi usuli ddin, kwa sababu vikundi hivi havijilazimishi na hukumu ya Allah katika misingi ya dini, bal wa fi furu'ihi. Akhsha ala kathirin minhum mimman qamat alayhim alhujja, na waogopea wengi katika hao, katika watu ambao hoja imesimama kwao, watabayana lahu alhaqu, haqu ikabainika, thumma yusirru ala munahadhati ad-da'wa ila tauhid, kisha mtu anaendelea kupiga vita da'wa hii ya tauhid, wa muharabati shirki wal bid'a, na kupigana vita na ushirikina na uzushi, wa ila munahadhati ahliha, na pia kuwapiga vita watu wake, watu wa da'wa hii, wa munabadhatihim, na kuwatupilia mbali, wa ta'libi nnasi alaihim wa tamthiri nnasi minhum wa min da'watihim da'wati al-anba'i war-rusul wal-muslihin al-mukhlisin as-sadiqin, kuwazuia kwao watu na kuwachukiza watu na watu hawa wa haki, na pia da'wa yao ya haki, da'wati al-anbiya'i war-rusul wal-muslihin al-mukhlisin as-sadiqin, walio wa kweli. Fayaqa'u ba'da qiyami al-hujjati alayhi fi huwati al-kufri, halafu inatokea baada ya kusimamishiwa hoja anakuwa katika shimo la ukafiri. Wa innani la ad'u al-umma jami'aha, na mimi naulingania umma wote, hukamaha wa mahkumiha, viongozi na wenye kuongozwa raia, afradaha wa firaqaha wa ahzabaha, mmoja mmoja katika wao na vikundi, wote hao nawalingania, an yu'minu jami'an haqqal iman bihakimiyati llahi al-amma ashamilati liusuli ddini wa furuihi. Sasa mimi naulingania umma wote, mahakimu na wenye kuhukumiwa mmoja mmoja na makundi hayo, waamini wote haki uhalisia wa kuamini, waamini hukumu ya Allah al-amma shamila, yenye kuenea, liusuli dini wa furuihi, hukumu hii ya Allah inayoenea misingi ya dini na furuihi. Wa an yaltazimu biha, na kulazimiana na misingi hiyo, kulla liltizam, kulazimiana kote, fi usuli dini wa furuihi, katika misingi ya dini na zile furuu zake. Wa ad'u ruasaa ad-dawla man kana minhum multaziman bihakimiyati llah wa qassara walau fi shay min at-tatbiq an yaltazima bid-da'wati, an yaltazima bitatbiqi al-kamil. Sasa mimi nawalingania maraisi wa nchi ambao walikuwa katika wao ni wenye kujilazimisha na hukumu ya Allah, wa qassara, na akafanya uzembe, walau fi shay'in min at-tatbiq, an yaltazima bitatbiqi al-kamil fi kulli al-mayadin. Na walingania hawa wajilazimishe na tatbiq kamil, utekelezaji uliokamili, fi kulli almayadin, katika nyanja zote, fil aqaidi, katika itikadi, wal ibadat, na katika ibada, wal muamalat, na miamala hii ya kuuza, ya kununua, ya rahani na kila kitu, fil iktisadi, katika uchumi, wa siasa, na siasa. Man kana minhum multaziman bihakimiyati llah, aliyekuwa katika wao ni mwenye kujilazimisha na hukumu ya Allah, wa qassara, na akafanya uzembe, walau fi shay'in min at-tatbiq, japokuwa katika jambo dogo katika utekelezaji, an yaltazima bitatbiqi alkamil fi kulli almayadin, ajilazimishe kila mmoja katika nyinyi na tatbiq kamili, utekelezaji kamili katika nyanja zote, fil aqaidi, katika itikadi, wal ibadat, na ibada, wal muamalat, na miamala, fil iktisadi, katika uchumi, Wasiasa na siasa. Wa fi babi al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza munkar. Wa an yujiddu fi muharabati shirki wal bid'a, na wajitahidi watu katika kupiga vita ushirikina na uzushi. Wa fi muharabati almaasi wal munkarat, pia wafanye bidii katika kupiga vita maasia na munkar. Wa hususan riba, hasa hasa riba. Wasaira alkabairi allati tadhurru al-umma wa akhlaqaha, na tabia nyingine katika kabair, madhambi makubwa ambazo zinaudhuru umma na tabia zake. Fa inna Allaha la yazau bishaitani ma la yazau bilquran, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anazuia munkar, anazuia maasiya kupitia kwa mfalme asivyozuia kupitia kwa Qur'ani. Hii ni athar ya Uthman ibn Affan. Fa inna Allaha la yazau bisultani ma la yazau bilquran, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huzuia maasiya, huzuia munkar kupitia kwa mfalme asivyozuia kupitia kwa Qur'an. Sababu mfalme amepewa haki ya kuadhibu. Mfalme amepewa haki ya kuadhibu wanaomuasi. Kwa mtu akijua kwamba do ni kila miraa anajachapwa hapa fimbo, atawacha kula miraa. Lakini maneno tu hivi, mtu anakatazwa katika khutba anapuuza. Lakini kukiwa kiongozi, kiongozi anasimamisha hudud. Anayeiba kata mkono, anayezini pigwa mawe mpaka kufariki. Watu wanakoma hivyo. Waizi watakoma kuiba. Akiiba anakatwa hapa, akiiba tena anakatwa mguu mmoja wa kushoto, kipande cha chini kile. Akiiba tena akatwa na hapa. Atashika vipi viatu? Atavishika vipi akiiba viatu huyo? Au akiiba pesa, labda shika kwa mdomo, aibe kwa mdomo. Hukumu ya Kiislamu ndio hukumu ya haki. Idhan an yaltazima bitatbiqi alkamil, ajilazimishe na utekelezaji kamili, fi kulli almayadid, katika nyanja zote, katika itikadi, katika ibada, katika miamala, katika uchumi, siasa, na katika upande wa kuamrisha mema na kukataza maovu, wa hususan riba, hasa hasa riba. Riba imeenea sana. Wasaira alkabair allati tadurru al-ummata wa akhlaqaha, na madhambi mengine makubwa ambayo yanaudhuru umma na tabia zake. Fa inna Allaha la yazau bisultani ma la yazau bilquran, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huzuia maasi kupitia kwa mfalme asivyozuia kupitia kwa Qur'an. Waliyastashuru anna Allaha sailuhum an kulli saghiratin wa kabira, na watu wahisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza siku ya Kiyama kwa kila dogo na kubwa, takau tahta mas'uliyatihim, linaloingia chini ya jukumu lao. Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu raia wake. Falamiru ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, kiongozi ni mchungaji, ataulizwa kuhusu raia wake, aliwatawala vipi, aliwadhulumu, aliwanyanyasa au aliwafanyia uadilifu. Warajulu kadhalika ra'in fi baitihi, mume naye ni mchungaji katika nyumba yake, atakwenda kuuliziwa raia wake, watoto wake na ahali zake, atakwenda kuuliziwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa adhkuruhum biqawli sallam, pia nawakumbusha maneno ya Mtume sallam, ma min walin yali ra'iyatan min almuslimin fayamutu wa huwa ghashin lahum illa harrama Allahu alayhi aljanna, hakuna mtawala yoyote anayewaongoza raia katika Waislamu afariki mtawala huyo na huku amewafanyia udanganyifu raia wake, isipokuwa Allah atamzuilia kuingia peponi.
Kiongozi huyo. Wa qawlihi sallam, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya falam yahutha binushihi lam yajid raihata aljanna. Mtume pia anasema hakuna mtu yoyote ambaye Allah anampa uongozi wa raia, falam yahutha binushihi, halafu asiwaeneze raia wake kwa nasaha zake, lam yajid raihata aljanna, kiongozi huyo hatapata harufu ya peponi. Qala wa min an-nasihati lil-umma, pia ni katika kuwapa nasaha umma, hamluhum ala liltizami bihukmi llah, wachukua kujilazimisha katika hukmu ya Allah wa sharaihi, na sheria zake, bitaalim, kwa kuwafundisha, wataujihi, na kuwaelekeza, watarghibi, na kuwapelekesha kwenye kheri, watarhib, na kuwahofisha na kuwatahadharisha na shari, walamri bilmaruf wannahyi anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza munkar, wa iqamati lhududi, na utekelezaji wa haddi, wal akhdhi bikulli tadabir allati tad'uuhum ila ihtirami shar'i llahi aqidatan wa ibadatan wa siyasatan wa akhlaqa. Watekeleze yote haya ambayo tad'uuhum, linapelekea kuheshimu sheria ya Allah, itikadi na ibada na siasa na tabia. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.